Neno hakuna chochote kilichofanyika kingefanyika, na ndani ya neno kuna uzima. Maanake ndani ya neno kuna uzima. Kwa hiyo huduma au kila huduma unaoiona ina msingi. Haya ni mambo ya muhimu sana kuweza kuyafahamu, ni mambo ya muhimu sana ambayo wapaswa kuyafahamu kwamba unapoenda kwenye huduma yoyote ile au unapokuwa chini ya huduma yoyote ile, jambo la kwanza lazima ugundue kwamba kila huduma ina msingi au kuna moyo wa huduma. Ndio maana hata Yesu alipoanza huduma yake, utaona anaanzeje huduma yake. Utaona kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya 4 mstari wa 18. Tunaona ndio anaanza. Biblia inasema akaingia hekaluni. Alipoingia hekaluni akaomba apewe chuo cha nabii Isaya. Akatafuta mahala palipoandikwa. Pameandikwaje? Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema na kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Unaona, anaanza na neno hilo, na alipotoka hapo Biblia inasema ndipo akaanza na kazi, akaanza kazi yake, akaendelea huko tena tena. Maana yake msingi wake ulikuwa katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alikuwa hatendi lolote bila kuongozwa na Roho wa Mungu. Maana yake ndio ulikuwa msingi wake, ndio ulikuwa ndio moyo wake. Maana yake popote alipokwenda alikuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu juu yake. Na ndio maana utaona hata alipowaandaa wanafunzi 12 akawaambia, msiondoke humu mjini hata mvikwe uweza utakao juu. Maandiko yanasema wakawepo katika nyumba moja watu zaidi ya 120 wakidumu katika kuomba, wanaingoja ile ahadi ambayo wameahidiwa, wanaingoja ile ahadi, wakaanza kuomba, wanaomba usiku na mchana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4, ghafla zikawatokea ndimi zilizogawanyika. Anasema ghafla ukatokea uvumi kama uvumi wa upepo kutoka mbinguni, zikawakalia ndimi zilizogawanyika, kila mmoja wao wakaanza kunena kwa lugha kama Roho alivyowajalia. Ndio unaona mitume wakatawanyika sasa, wakaenda kufanya huduma, wakaenda kufanya kazi. Maana yake iko Roho ambayo imewasaidia kwenda. Ndio maana Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mtakuwa mashahidi wangu. Maana yake mtanishuhudia Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi, mtanishuhudia. Kwa hiyo maana yake kuna kitu kinachowapa nguvu ya kwenda kule wanakotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila unachokiona leo hii duniani kina msingi wake au kina moyo wake. Hata matatizo unayaona yanawapata watu hayawapati kwa bahati mbaya, kuna moyo mahali ambao huo moyo ndio unaopampu hayo matatizo. Kama ni kwenye familia basi, au kama ni kwenye ukoo basi, kuna moyo mahala fulani. Ndio maana Yesu akasema kwamba hivi, kizazi hiki kinatafuta ishara, ila hakitapewa ishara ila ishara ya Yona ambaye alimezwa na samaki. Alikaa chini ya nchi muda wa siku 3. Maana yake alikuwa anatoa unabii wake kwamba yeye siku moja atakuja kufa na atazikwa, atakaa katika moyo wa nchi, moyo wa nchi, na baadaye atatoka kule. Maana yake unavyoziona nchi zina mioyo yao, kuna moyo wa nchi ambao kazi ni kupampu vitu, unapampu vitu kuja katika wakazi au kwenye mwili wote wa nchi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ndivyo iko hivyo, ili uweze kufanikiwa, mtu yeyote ili aweze kufanikiwa, ili uweze kufanikiwa katika huduma, unahitaji kujitoa maisha yako. Ili uweze kufanikiwa kwenye biashara, unahitaji kuyatoa maisha yako. Ili uweze kufanikiwa kwenye kazi, unahitaji kutoa maisha yako. Ninapoongea kutoa maisha yako, naongea kutoa muda. Maisha yako ni muda wako. Muda wako ndio maisha yako. Narudia tena. Tunaposema kutoa maisha yako, maana yake ni kutoa muda wako. Muda wako ndio maisha yako. Siku moja Farao anamuuliza Yakobo, Yakobo, niambie umri wako ni miaka mingapi? Yakobo anasema hivi, siku za maisha yangu Siku za maisha yangu ni chache na zimejaa taabu. Anaulizwa mwaka. Kumbuka Farao anamuuliza kwa namna ya kawaida, kama mimi na wewe unaweza kukutana na mtu akakuuliza, ila Yakobo anajibu kwa namna ya rohoni. Anajaribu kumwelezea kwamba maisha yangu, maana yake anajaribu kuelezea kwamba miaka yake ndiyo maisha yake. Kwa hiyo muda ambao ameutumia kuendesha maisha yake, maana yake ndiyo maisha yake yamelala kwenye hapo. Kwa lazima ujue kabisa kwamba muda umebeba maisha yako. Muda umebeba maisha yako. Ndio maana mtu akiuchukua muda wako, maana yake amechukua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akichukua muda wako, maana yake amechukua maisha yako. Ndiyo maana ukiajiriwa, unapoajiriwa kwenye kampuni, maana yake huyo mtu amechukua muda wako, amechukua maisha yako. Kwa sababu kuna muda utakaa pale, kuna muda utakaa pale, maana yake ameyachukua maisha yako. Ndiyo maana analazimika akulipe. Unaona, analazimika akulipe kwa sababu amechukua maisha yako, amechukua muda wako. Kwa hiyo inakulazimu akulipe ule muda ambao umekaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mtu yeyote aweze kufanikiwa, lazima autoe muda wake. Autoe muda wake. Sasa tunapokuja kwa namna ya rohoni, kwamba mimi natamani kufanikiwa, maisha yangu yawe vizuri, nifikie level fulani, nifikie mahala fulani, nilikuwa sina kitu niwe na kitu, nilikuwa mgonjwa niwe mzima, nilikuwa sina kazi nipate kazi, nilikuwa sijui chochote cha kufanya lakini nijue kitu cha kufanya. Maana yake inakulazimu sasa kuutoa muda wako. Unaona, wanafunzi wa Yesu wamesikia habari za Yesu, wakaamua kumfuata Yesu. Walipomfuata Yesu, maana yake wanalazimika kutoa muda wao, maisha yao kwa Yesu. Na ili sasa Yesu awasaidie, kuna vitu atafanya. Kitu cha kwanza atakachofanya, atakufundisha. Cha pili, atakushauri. Cha tatu, atakuchunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe hapa mwanzoni, kwa sababu kuna mahali nataka nikupeleke, lakini kabla sijakupeleka kule, nataka kwanza nikusaidie kifikra, uwe na ufahamu juu ya kile tunachosema kwamba usipoteze muda wako. Na utakuja kugundua kwamba watu wengi kwa kutokujua haya wamepoteza muda wao na hawajageni chochote, kwamba wamefikia level fulani, umri fulani, lakini kuna kitu hawajapata. Na si kwamba hawakuwepo mahala sahihi. Walikuwepo mahala sahihi. Sio kwamba fursa hazijawapata. Walipata fursa zote kama ambavyo wengine wamepata na wakafanikiwa. Lakini kwa nini yeye amestaki mahala fulani hawezi kwenda? Ni kwa sababu kuna vitu hajavielewa, kuna vitu hajavijua, na kwa sababu hajavijua bado amechelewa kufika anakotakiwa kufika. Mimi na wewe sote kuna mahala tunakwenda, kuna mahala tunapoelekea. Wengine ndio wanaanza safari, wengine wako robo safari, wengine wako nusu safari, wengine wako robo tatu ya safari, wengine wanakaribia kufika. Lakini sote ni wasafiri, kuna mahala tunakwenda. Sasa unaweza kujichelewesha kufika unakotakiwa kufika, au unaweza kujichelewesha kuwa yule ambaye Mungu anamtarajia awe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipozaliwa akiwa kachanga, kuna vile Mungu alikuwa anamtarajia Yesu awe akiwa na miaka 33. Kuna vile alivyokuwa anatarajia awe. Kuna vile ambavyo alikuwa anakusudia awe. Unapomzaa mtoto leo hii kama ni mama, kuna kitu unatarajia kwa huyo mtoto, kuna kitu unatarajia awe.
Maana yake utamlea huyu mtoto, ataanza, alikuwa hawezi kukaa, ataanza kukaa, ataanza kutambaa, ataanza kusimamia vitu, ataanza kutembea. Kuna muda maalum umewekwa kwamba mtoto ndani ya miaka 2 au ndani ya mwaka mmoja au ndani ya miezi kadhaa, huyu mtoto lazima atembee. Ndio maana ukimkuta mtoto hatembei, wanauliza ana miaka mingapi? Anambia ana miaka 5. Mbona amechelewa kutembea? Nini kimempata? Nini kimetokea? Maana yake inashangaza kuona mtoto wa miaka 5 hatembei. Maana yake muda wake amechelewa, kuna mahala amechelewa, kuna vitu vimeingilia hapo kati kumchelewesha, ili kwenye ule muda ambao alitakiwa tembea ameshindwa kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndivyo ilivyo hata kwa namna ya rohoni pia, kwamba kuna mahala tulipookoka tu, siku tuliompokea Yesu, tumeanza safari. Tumeanza safari ya kuelekea tunakotakiwa kuelekea, na hiyo safari imewekewa muda. Mungu ameweka muda kwenye vipindi tofauti tofauti, kwamba kwenye kila kipindi fulani ufikie level fulani, kwenye kipindi fulani ufikie level fulani, kwenye kipindi fulani ufikie level fulani. Sasa ili uweze kufikia kwenye ile level, Mungu anachokifanya anakuchukua wewe mtoto, anakuchukua wewe, anakuweka chini ya mlezi, anakuweka ulelewe. Sasa anapokuweka, kuna mambo ambayo wewe uliowekwa sasa ni juu yako wewe, sio juu ya Kristo tena, sio juu ya Bwana tena. Yeye alichokifanya amekutoa mahali, amekupeleka mahala. Kwa hiyo swala la kulelewa ni wewe. Kuna mambo ambayo lazima wewe uweze kuyazingatia. Kwanza, jambo la kwanza ni kujitoa kwa huyo unayetaka akulee. Maanake lazima uyatoe maisha yako. Maanake unajiachilia kwake. Maanake yeye sasa amebeba mdhamana wako. Maanake lolote likitokea baya atadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye Biblia mfano wa Musa. Musa alipozaliwa, amezaliwa wakati ambao Farao anawaua watoto wa kiume. Watoto wa kiume walikuwa hawatakiwi wakue. Alikuwa na maana yake kwamba kukomesha nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo anajua akiwaminya watoto wa kiume kuna kipindi fulani kitatokea kutakuwa hakuna wanaume. Na kwa sababu kutakuwa kuna wanaume, maana yake hakuna watu wa kwenda vitani. Kwa hiyo ana uwezo wa kuwanyanyasa wanawake walioko kwa sababu hakuna mwanaume wa kusimama akaenda vitani na akawatetea. Sasa kipindi hicho akazaliwa Musa. Musa alipozaliwa akatunzwa miezi 3. Mama yake akaona siwezi kumtunza tena, nitajulikana. Akaamua kumtengenezea kijisafina, akampeleka akamweka kwenye mto Nile. Biblia inasema binti Farao akiwa na wafuasi wake akaenda kuoga kwenye huo mto. Wakati anaenda kuoga akasikia kitoto kinalia, kichanga kinalia, akasogea, akaona kuangalia ni mtoto na ni mzuri sana. Biblia inasema ndipo yule mtoto akamchukua akaenda naye nyumbani kwake akaanza kumlea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtoto ana makusudi na Mungu. Huyu mtoto Mungu amemleta duniani kwa sababu anataka amtumie kuliondoa taifa la Israeli mikononi mwa Farao. Kwa hiyo huyu mtoto anabebwa mikononi mwa binti Farao, anakwenda kulelewa. Akalelewa, akakaa kule miaka 40 analelewa. Na baadaye alipoona muda wake tayari akatoka. Kwa hiyo lazima uwe na uhakika. Kwanza aliamua kuyatoa maisha yake kwa nani? Kwa binti Farao. Na kwa sababu ameamua kuyatoa maisha yake, alikuwa tayari kufundishwa, alikuwa tayari kushauriwa, alikuwa tayari kuchungwa au kulelewa, alikuwa tayari mpaka alipofikia ule umri au ule wakati ambao sasa ana uwezo wa kuhama kwenye hiyo areas akaenda kwenye area nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatuonyesha kwamba kila unayemuona leo hii duniani ana vipindi vyake vya kumwelekeza au kumfanya afike anakotakiwa kufika. Na haya ni mambo ya muhimu sana na mambo ya maana sana kuyaona. Pamoja na mengine yote, lazima ujue kuna vipindi Mungu amekuwekea duniani, kuna stage, kuna hatua ya kuelekea kuwa yule ambaye Mungu anamkusudia awe. Ni maombi yangu ujue hayo kwamba kuna vile Mungu anakukusudia wewe uwe. Haijalishi umezungukwa na watu wa aina gani na wanakunena wewe kama mtu wa aina gani na wanakuchukulia wewe kama mtu wa namna gani, lakini tambua hili, siku zote za maisha yako kuna vile ambavyo Mungu anakutegemea wewe uwe. Haijalishi umepuuzwa au hujapuuzwa, umependwa au hujapendwa, umesapotiwa au hujasapotiwa, lakini kuna vile Mungu ambavyo yeye anataka uwe, na saa yake ikifika vile anavyotaka uwe utakuwa, bila kujalisha changamoto, bila kujalisha vikwazo na vizuizi. Maandiko yasema hata ulipotimia wakati, Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa na mwanamke chini ya sheria, kwa sababu kuna wakati umefika, kwamba kuna wakati, na ndio maana lazima kuna wakati uombe. Maombi au kufanya ibada na Mungu wako ni jambo la muhimu sana, si tu kwa sababu watu wanasema tufanye ibada, lakini wewe mwenyewe binafsi fanya ibada. Ukimwambia Mungu, maana yake unatengeneza mazingira kwamba popote na saa yako itakapofika, Mungu aweze kukuinua kutokea mahala popote. Ni kama vile unaona kiazi. Kiazi kinakuwa kimewekwa chini ya udongo, kimewekwa chini ya udongo, kiazi kimewekwa chini ya udongo, lakini mtu mwenye kiazi au mkulima au anayetaka siku hiyo kula chakula, ikifika saa anaweza kwenda kufanya kukitoa kiazi kwenye udongo. Ndivyo ilivyo pia hata kwenye maisha yetu. Mungu akitaka ufike pale alipokusudia ufike, utakuwa katika mazingira yoyote yale yaliyopo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo lazima cha kwanza ujitoe maisha yako, jitoe maisha yako kwa mtu huyo au huyo aliyewekwa kwa ajili yako kwa kipindi hicho, jitoe kwake. Na pia kujitoa kwake lazima kwanza, cha pili uwe tayari, uwe tayari ya kufundisha, uwe tayari kufundishika, uwe tayari kushaurika, uwe tayari kuchungwa. Ndio maana Yesu jina jingine anaitwa mfalme, anaitwa mshauri wa ajabu. Maana yake anaweza kutushauri. Anaweza kutushauri. Lakini pia anaitwa mchungaji wa kondoo, anaweza kutuchunga, maana yake kutuongoza vema na tukaenda kule. Anaweza kutufundisha, anaitwa mwalimu, ana uwezo wa kutufundisha tuishije na maisha ya namna gani ili kuweza kufika pale tunapotakiwa kufika. Kwa hiyo unapokuwa tayari kwenda au kuwa chini ya malezi fulani yoyote yale, basi ili uweze kuona badiliko, impact katika lile unalolifanya au katika maisha yako, ili uweze kuona kitu cha kitofauti. Unajua, usifanye vitu bila kufanya tathmini. Yaani usipoteze muda wako tu. Ndio maana kama huna uwezo wa kukaa ukajitathmini, ukatathmini, maana yake utashindwa kutoa idadi, utashindwa kujua kwamba muda wako una thamani kiasi gani. Lakini ili sasa uweze kuona badiliko unapokuwa uko chini ya mamlaka fulani, uko chini ya huduma fulani, uko chini ya mlezi fulani, uko chini ya kiongozi fulani. Jambo la kwanza lazima ujue kama unataka badiliko, unataka kufanikiwa, unataka kupiga hatua moja kwenda nyingine, basi huna budi kwanza kutaka kuyatoa hayo maisha yako kwa Yesu, au kutoa maisha yako, kutoa muda wako, kuwa tayari, kuwa available, kuwa tayari kuelekezeka. Lakini cha pili, ili upate badiliko, unatakiwa kuwa tayari kufundishwa, kushauriwa na kuchungwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mifano kadha wa kadha ya kibibilia. Mifano kadha wa kadha ya kibibilia. Mfano wa kwanza nataka tuangalie kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, ile sura ya 22 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Hapa tunamuona Daudi. Tunamuona Daudi mwana wa Yese. Daudi mwana wa Yese wakati anaelekea kufika kwenye hatima yake kuwa yule Mungu anayemtaka awe, alipitia kwenye misukosuko fulani.
Lakini cha ajabu, kuna watu, cha ajabu sana, kuna watu akiwa bado sio mfalme, hakuwa mfalme bado, lakini kuna watu walivyomuona Daudi jinsi alivyo, walivyomwangalia Daudi jinsi anavyoongea, jinsi anavyotenda, wakavutiwa na Daudi. Kuna kitu wakakiona ndani ya Daudi, na hao watu walipokiona kile kitu wakaamua kumfuata Daudi kule aliko. Maana yake walikuwa na uhakika kwamba Daudi ana uwezo wa kuyabadilisha maisha yao. Maana yake walikuwa wanajua kwamba Daudi ana kitu cha ziada, ana uwezo wa ziada wa kutusaidia sisi kuweza kufika wale wanaotakiwa kuwa sawasawa na mujibu Mungu anavyotaka. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 22 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulama, na ndugu zake na watu wote wa mbali ya baba yake waliposikia habari hizo wakamwendea huko, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao walikuwa pamoja naye watu kama watu 400. Watu 400 wakamwendea Daudi kwenye pango la Adulama. Hawa watu tunaona sifa zao zinatajwa. Tunaona cha kwanza walikuwa ni watu wenye dhiki. Watu wenye dhiki, wana dhiki ya maisha. Wana dhiki, dhiki ambayo haielezeki. Biblia inapoongelea dhiki au inapotaja kitu, maana yake walikuwa na dhiki kweli kweli. Walikuwa ni watu wenye dhiki kweli kweli, ni watu ambao wamepinda, ni watu ambao ukiwaangalia, yani ukiwaangalia huwezi kuona kama huyu ni mtu. Ni watu waliopuuzwa, ni watu waliotengwa, ni watu walioachwa, wana dhiki. Lakini wakaona dhiki yetu ili iweze kuondoka, lazima tumfate Daudi mwana wa Yese. Huyu ndio mwenye uwezo wa kuiondoa dhiki yetu. Lakini kwa wakati huo alikuwepo Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alikuwepo. Mfalme Sauli alikuwepo, ndo alikuwa ndio mtawala, ndio mfalme wa nchi ile, na amewekwa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lakini inawezekana kuna namna Sauli ambavyo alikuwa anawatendea watu, kuna namna ambavyo Sauli alikuwa hawatimizii haki zao wale watu, kama ambavyo tunafahamu kwamba wakati Sauli anatawazwa, lakini waliambiwa wana wa Israeli kwamba aina ya mfalme mtakaopewa atakuwa wa namna hii. Kwa hiyo tunaona uhakika kwamba hao watu walikuwa na mali, yawezekana kabisa walikuwa na mali zao, walikuwa na maisha yao, na Sauli aliwanyang'anya inawezekana kondoo zao, mashamba yao, aliwanyang'anya na akawafanya kuwa duni. Kwa hiyo wakawa hawana jambo lolote la kufanya. Lakini Daudi walipomuona wakaona huyu ana uwezo wa kutusaidia tukarudi pale ambapo tulipokuwa tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hawa watu walikuwa na dhiki, na kila mtu mwenye deni. Sifa ya pili, kuna walikuwa na madeni, watu wenye madeni. Ukumbuke mfalme alikuwa anatoza, Biblia inasema aliwatoza kodi fungu la 10, aliwatoza kodi, wakawa anatoa kodi. Ilikuwa wana wa Israeli hawatoi kodi, walikuwa hawatoi kodi tangu wameingia kwenye nchi ya ahadi, wakakaa chini ya uamuzi, walikuwa hawatoi kodi. Lakini tunaona ukaja mfumo wa mfalme Sauli, watu wakaanza kushikwa kodi, kutozwa kodi. Na utaona hapo sasa kodi ilikuwa kama huna cha kutoa, inabidi uuze, inabidi ukope, inabidi utafute mahala. Kwa hiyo watu wakaingia kwenye madeni. Unaona ni mfalme ambaye amewaingiza watu kwenye madeni, kwa sababu huwezi kuwa uhuru kama kuna kitu hujakamilisha kwenye ufalme wake. Kwa hiyo ilibidi watu wakope. Kwa hiyo wakakopa watu ili walipe kodi, wanakopa ili wafanye vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na madeni. Lakini tunaona kundi jingine, watu waliokuwa na uchungu mioyoni mwao, wana uchungu, kuna mambo wametendewa na mfalme ambaye huyu mfalme walitegemea kuona kwamba angewatoa kongwa shingoni mwao, lakini tayari huyu mfalme badala ya kutoa kongwa shingoni mwao ndiyo akawekwa kongwa la chuma shingoni mwao. Kwa hiyo walikuwa na uchungu ndani ya mioyo yao. Hawa wote wakamkimbilia Daudi mwana wa Yese. Biblia inasema wakamkusanyika huko, naye akawa jemedali wao. Maana yake walikubali kusubmit maisha yao chini ya Daudi.
Walikubali kuwa chini ya Daudi. Walikubali kwa sababu walimuona Daudi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Samueli, ile Samueli wa kwanza sura ya 18, uwezo wa Daudi ulishaanza kuonekana. Daudi alikuwa anatenda kwa busara, alikuwa anatenda kwa akili. Biblia inasema Israeli wote wakampenda Daudi kwa sababu jinsi alivyokuwa anatenda kwa akili, anatenda kwa busara. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanamjua Daudi ana uwezo, na kama yeye ana uwezo wa kutenda haya, maanake ana uwezo wa kuturithisha vile ambavyo Mungu amempa akapandikiza ndani yetu, na sisi tukafanikiwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake tayari walikuwa wanaona kuna kitu cha ziada anacho huyu Daudi. Ndiyo maana wakaamua kuyatoa maisha yao kwa Daudi. Wakaamua kutoa, na kwa sababu walikuwa tayari kufundishwa. Na utaona ukisoma Samueli ile wa kwanza 27, Samueli wa kwanza ile sura ya 27, utaona hao watu wakaongezeka, walikuwa 400, tunaona wakaongezeka wakawa 600. Lakini utaona ukiendelea mbele tena, utaona mbele tena ile Samueli wa kwanza 25 mstari wa 13, utaona hapa anawapa majukumu, anawapa majukumu. Maana yake walipoenda kwake hawajakaa tu, maana yake alianza kuwafundisha, alianza kuwafundisha. Na alipoanza kuwafundisha, Biblia inasema wakaanza kuongezeka. Tunaona alipoongezeka, tunaona kuna mahala ukisoma mstari wa 6, hiyo Samueli wa kwanza 27 mstari wa 6, utaona anaongelea walipewa eneo na mfalme anaitwa Kishi, akawapa eneo likawa la kwao. Kwa hiyo maana yake walianza kufanya kazi, walifundishika, na baadaye Daudi akaanza kuwapa majukumu. Maana yake walikuwa tayari kupewa majukumu, walikuwa tayari kufanya kile ambacho Daudi anawaambia wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake walikuwa tayari kwenda kule ambako Daudi amewaambia waende. Na ukiangalia utaona hawa watu hawakubaki kama jinsi walivyo. Unapoona mashujaa 30 wa Daudi ambao walikuwa wanamlinda Daudi na kuilinda Yerusalemu, wametokana kwenye hao watu waliokuwa na dhiki, waliokuwa na uchungu mioyoni mwao na waliokuwa na madeni. Wametengenezeka kiasi ambacho mpaka wakawa mashujaa. Walikuwa hawajui kutumia silaha, wakajua kutumia silaha. Walikuwa hawajui kuwa sio watu wa vita, wakaanza kuwa watu wa vita tena wakawa mashujaa. Maana yake wamefundishwa. Kwa hiyo kumbe mtu hawezi kuwa tu shujaa kwamba ameshushwa tu kutoka mbinguni akawa shujaa. Hapana. Kuna watu wote, kuna watu huwa wasipojua, unaweza kuwa na kipawa, unaweza kuwa na kipawa ndani yako na talent ndani yako, lakini kipawa hicho kisikufikisha popote. Mungu anakuweka chini ya mtu ili huyo mtu anoe kipawa chako. Ndiyo maana maandiko yanasema hivi, chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma. Ni kama vile uso, kama vile uso wa rafiki yake. Maana yake chuma huwa kinanoa chuma. Maana yake kuna vitu vinashabihiana. Huwezi chuma ukakiweka kikae na jiwe, jiwe litaisha, lakini chuma huwa kinanolewa na chuma chenzake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unapokuwa na kipawa, Mungu anakuruhusu, anakuweka chini ya mtu ambaye atanoa hicho kipawa chako. Ataanza kukinoa kipawa chako, anakinoa kipawa chako. Hicho kipawa kitaanza kunoleka na kitaanza kuwa na makali. Kama ni upanga, utakuwa ni upanga wenye makali. Kama ni mkuki, utakuwa ni mkuki wenye makali. Kama ni mundu, utakuwa ni mundu wenye makali. Kwa nini? Kwa sababu umekubali kunolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wana vitu na vimeshindwa kwenda kwa sababu wamekosa kukaa wakanolewa, wakatengenezeka, wakatengenezewa uwezo wa kuweza wao kwenda zaidi ya pale wanapotakiwa kwenda. Mfano wa pili ni mfano wa Yesu na wanafunzi wake 12. Yesu alipokuwepo duniani alitengeneza wanafunzi 12 ambao aliwaachia kazi. Aliwatengeneza kwa miaka 3.5.
Akiwepo Petro, akiwepo Yohana, akiwepo Yakobo, akiwepo Mathayo, akiwepo Luka, akiwepo Andrea, akiwepo Yakobo. Hao walikuwa wote chini, 10 na tena shala, wakakaa chini. Maana yake waliamua kuyatoa maisha yao kwa Yesu. Waliamua kujitoa kukaa kwenye huduma ya Yesu, wakaanza kutengenezwa. Na cha ajabu ukiangalia baadhi yao hao wanafunzi walikuwa ni wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Kuna mahala fulani utamwona Yohana Mbatizaji akaanza kunena akiwa na wanafunzi wake kadhaa, akaanza kuongelea habari za Yesu, akaanza kumtaja Yesu kwa namna ya uzuri. Biblia inasema ndipo alikuwa na wanafunzi wake wakamwambia tunaomba tumfuate nani? Yesu. Na wakaenda, walipoenda wakaanza kumdadisi Yesu, wakimuuliza unakaa wapi? Wapi unapokaa? Biblia inasema Yesu akawachukua akawapeleka mahala anapokaa. Maana yake wakaanza kuwa pamoja na Yesu, wakaanza kukaa pamoja na Yesu, wakaanza kujifunza chini ya Yesu. Na maandiko yanasema wakafundishwa. Walipofundishwa ndio unamuona sasa Petro anatokeza anamwambia, mwalimu, tumeacha vyote. Maana yake waliamua kuweka maisha yao yote, waliamua kujitoa maisha yao, muda wao kwa ajili ya Kristo, kwa sababu walikuwa kuna kitu wanahitaji wakipate, na ikabidi waulize ili wapate uhakika. Na hii wameuliza kwa ajili yetu sisi pia ambao hatukuwepo pamoja na Yesu. Na lile swali lilikuwa si tu la Petro, lakini lilikuwa ni swali la wanafunzi wote wa Yesu mpaka mimi na wewe leo, kwamba leo hii ninapomfuata Yesu nikaamua kuchoma muda wangu kwa ajili ya kumfuata Yesu, nikakaa nikajifunza napata nini? Anasema utapata mara 100 hapa duniani, lakini pia utapata mara 100 uzima wa milele. Maana katika ufalme wa Kristo utapata, na katika ufalme wa Mungu utapata. Maana yake kumbe hakuna cha kupoteza, na ndio maana lazima utumie muda wako vizuri mahala sahihi na mtu sahihi ambaye ana uwezo mwisho wa siku ukawa vile Mungu anavyotaka uwe, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu unipe akili ya kuona, unipe akili ya kuchagua, unipe akili ya kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Ndiyo maana sasa muona Yesu, kuna mahali Yesu aliongea maneno makali. Si kwamba Yesu alikuwa mwepesi, yani alikuwa tu rahisi. Yesu kuna wakati alikuwa anacharuka. Alikuwa anacharuka, anachachamaa. Alikuwa anatoa vitu ambavyo ilikuwa ni ngumu kubebwa na jamii ya Wayahudi, walikuwa wanashindwa kuibeba. Kuna mahala ukiangalia kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 6 yote ukisoma, Yesu aliongea maneno makubwa na makali sana kwa habari ya mwili wake. Anawaambia kwamba yeye aulaye mwili wangu, anawaambia wana wa Israeli, na wana wa Israeli wamesoma sheria, wamesoma Torati ya Musa kwamba huwezi kula damu ya mtu, huwezi kunywa mwili wa mtu, kwa sababu sheria ya Musa inasema hivi, usile nyama pamoja na damu, maana damu ni uhai. Kwa hiyo Yesu anakuja kwenye mafundisho yake, yeye anawafundisha watu waulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Wanamuuliza, huyu kweli ametoka kwa Bwana kweli huyu? Huyu ndio amesema ni mwana wa Mungu kweli huyu? Huyu ni kweli anasema ameshuka kutoka mbinguni, anayetufundisha tule nyama yake, mwili wake, yani tukae tuanze tunakula mwili wake, halafu tunywe na damu yake, tumgeme, yani tunywe damu yake. Mbona wewe atufundisha vitu vya ajabu? Biblia inasema jamii kubwa ya wanafunzi wakajitenga na Yesu, wakamwacha Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameweza kuongea vitu ambavyo haviendani, lakini Yesu alikuwa anaongea kwa namna ya rohoni. Walishindwa kumwelewa, walishindwa kutambua anachoongelea ni nini. Hakuwa anaongelea mwili kama mwili, wala damu kama damu. Alikuwa anaongelea kwa namna ya rohoni, alikuwa anaongelea kwa namna ya rohoni, na hivyo itakiwa umtambue kwa namna ya rohoni. Ndio maana kuna wakati mwingine unapokuwa mtu wa mwilini huwezi kuyatambua na kuyapokea mambo ya rohoni, kwa sababu mambo ya rohoni hutambulikana kwa namna ya rohoni, na huwezi kuyatambua mambo ya rohoni kama Roho Mtakatifu hajakusaidia. Na ndio maana lazima Roho Mtakatifu ahusike kwenye maisha yetu ili aweze kutusaidia kujua yale ambayo kwenye akili ya kawaida, akili ya ugali hii, akili ya maandazi hii, akili hii ya kawaida hii haiwezi kupokea. Maana yake nini? Kuna vitu utamisi na utavielewa, na ndio maana Roho Mtakatifu atakiwa achukue nafasi yake ili kuweza kutuongoza vema sawa sana mapenzi yake. Utaona ile Yohana sura ya 6 mstari wa 8, Wakiwa wanafunzi wengine, baadhi ya wanafunzi wamejitenga na yeye, wamemwacha Yesu, wameeleka, akasema bwana hatukufuati tena, Bwana hatukufuati tena. Lakini kuna watu utamwona Petro anasimama, Yesu anamuuliza Petro na wenzake, je, na ninyi mnataka kuondoka? Je, na nyinyi mnataka kuniacha? Angalia jibu ambalo anajibu Petro. Hakulijibu kwa kukurupuka Petro. Amelijibu akiwa ametulia. Amelijibu akiwa amevuviwa na Roho Mtakatifu. Na amelijibu kwa niaba ya wote, ili kwamba tuelewe kwamba kuna vitu ambavyo ukigundua kwamba vinaweza kukusaidia basi, na ni mapenzi ya Mungu, basi wapaswa kufanya maamuzi sahihi. Yohana sura ya 6 mstari wa 48. Petro anajibu, basi Simioni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Yesu alikuwa na maneno ya uzima wa milele. Walihebu kuwaza twende wapi? Wakiangalia wengine hawana maneno ya uzima wa milele. Wakiangalia wengine wana maneno ya baraka tu, lakini hawana maneno ya uzima wa milele. Kuna neno tu la uponyaji, lakini hawana neno la uzima wa milele. Kwa hiyo wanapoangalia wanaona vitu vya kawaida, lakini kwa Yesu wakiangalia wanaona liko neno la uzima wa milele. Wakasema hatuwezi kuacha kabisa, twende kwa nani? Kwa sababu tumewaangalia wote, tumefanya uchaguzi, tumefanya upembuzi. Anasema tumeangalia kila mahala, tumeangalia. Maana yake nini? Tumehakikisha kwamba wewe una maneno ya uzima. Wengine wote hawana, wana bla bla, ila wewe una maneno ya uzima. Akasema hatuwezi kuondoka, hatuwezi kwenda, kwa sababu tukienda tumeyakosa maneno ya uzima. Maana yake Petro aliangalia. Ndio maana tuliangalia kwenye kitabu cha Efeso wakati tumesoma ile sura ya 5, ule mstari wa 10, anasema mkihakiki ni nini inayompendeza Bwana. Lazima uhakiki. Kuna vitu lazima uhakiki kwenye maisha yako. Kuna vitu lazima uhakiki kwenye organization ulionayo. Kuna vitu lazima uhakiki. Kuna vitu lazima uhakiki kwenye kusanyiko ulilonalo. Usikae tu kiholela, lakini lazima kuna vitu unahakiki. Usikae tu mahala halafu ukaenda kama kipofu. Hapana, lazima kuna vitu uhakiki, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa anashuhudia ndani ya roho yako, na tayari kuna baadhi ya vitu utavielewa. Ndiyo maana Petro yeye hakutishika wala hakuyumba. Kwa nini? Kwa sababu alihakiki kwamba Yesu ndiye anaye maneno ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni level ya juu sana ya kiroho, sio level ya kawaida. Na mtu wa namna hiyo sio yule tu ambaye yupo kanisani kutalii. Unajua kuna walio wengi wako makanisani, ameenda kanisani apate muujiza. Ameenda kanisani ili kwamba biashara zake ziende vizuri. Ameenda kanisani ili apone ugonjwa. Sikiliza, hayo yote ni sahihi, hayapingwi. Lakini cha kwanza lazima kwanza utafute ufalme wake na haki yake. Kwa cha kwanza kabisa kwenye imani, kwenye maisha yako ya imani, popote unapokwenda, cha kwanza ufalme wake upo, haki ipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu viwili lazima, ufalme na haki. Ufalme, unapoongelea ufalme unaongelea mfumo, kwamba mfumo wake hapa ukoje. Kwa hivyo vitu lazima vitafute kwa nguvu zako zote. Havionekani kirahisi kwa sababu vimefichwa ndani, sio rahisi kuviona. Yaani sio rahisi kuviona tu kwamba haviweki upenuni kwamba kila mtu aone. Ni siri, ni vitu vinavyojificha. Ndio maana sema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Ukivipata hivi umepata vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hujavipata hivi vingine hutapata. Hata vile ambao unafikiri umepata, hujapata bado. Ndiyo maana umepata, lakini bado kuna hitaji, bado hakuna suluhu, bado unaona kuna vitu haviendi, lakini ingawa umepata. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wake kwanza na haki yake. Kwa hiyo Petro yeye alifanya Akatathmini na akagundua huyu ana maneno ya uzima, kwa hiyo siwezi kwenda kwa mwingine, nitakaa kwake huyu kwa sababu anayo maneno ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie fundisho la kuwekwa chini ya kuhani. Kwa nini Mungu anaruhusu uwekwe chini ya kuhani au chini ya mwalimu au chini ya mchungaji au chini ya nabii au chini ya mtume au chini ya kiongozi au chini ya baba au chini ya mama? Kwa nini Mungu anaruhusu uwekwe chini? Hebu tuangalie fundisho hili litakusaidia. Ninaomba ufungue kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 11. Nitasoma pia na mstari wa 24 na hadi mstari wa 28. Lakini anze Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Huyu ni mwanamke mmoja anaitwa Hana. Huyu mwanamke Hana hakuwa na mtoto kwa muda mrefu sana, hakuwa na mtoto na maisha yake yalikuwa ni ya kulia tu muda wote. Lakini baadaye akapata revelation, akaona acha niende Shilo, lakini nitakapomwomba Mungu safari hii niweke nadhiri, na nadhiri yangu nitakaweka sio nadhiri ya kutoa fedha wala kiwanja wala mali yoyote, lakini nadhiri ya uzao wangu. Yaani naweka nadhiri lakini ya uzao wangu. Lakini hapo hana uzao kwa sababu hazai, lakini anaamini kwamba ana uzao, ingawa hazai, lakini ana uzao. Ni imani ya ajabu sana. Ni imani ya ajabu sana kwamba hana, lakini anaamini anacho, ingawa kwa macho hakionekana na mazingira yote yanaonekana hakionekana. Akaamua kuweka nadhiri sio ya kondoo, kwa sababu fedha alikuwa nazo, kondoo alizokuwa nazo, ng'ombe alikuwa nao, kwa sababu Elikana alikuwa tajiri. Na tunaona maandiko sema Elikana alikuwa anampa sadaka mara mbili ya Penina, alikuwa anampa kwa sababu alikuwa anampenda. Manake alikuwa anahakikisha kwamba anampa kila kitu, manake kwao au kwenye ile familia au ile ndoa walikuwa na kila kitu. Lakini huyu mama hakuwa na mtoto, manake uzao wake umefungwa. Ndiyo maana anapoenda mbele za Mungu anatoa kile ambacho anaamini kwamba anacho, ingawa kwenye macho ya kawaida ya nyama hakionekani. Maandiko yasema akaweka nadhiri, mstari wa 11, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndivyo mimi nitakavyompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, naye ya maisha yake, wala wembe hautapita juu ya kichwa chake. Unaona, anasema mjakazi wako naweka nadhiri, ukinipa mtoto mwanaume nitamtoa akutumikie maisha yake yote, na wembe hautapita juu ya kichwa chake. Unaona, anatoa nadhiri lakini ya uzao wake, anaweka uzao wake mbele za Bwana. Maandiko yasema Mungu akampa mtoto anaitwa Samueli. Alipopewa mtoto, cha kwanza ni kutimiza lile agano, lakini cha kwanza alimlea, akamnyonyesha, akahakikisha kipindi chote cha utoto cha kunyonya akakimaliza. Akaona tayari mimi kama mzazi sehemu yangu nilishamaliza. Akamchukua yule mtoto sasa akampeleka hekaluni, akampeleka sawasawa na maneno ambayo alikuwa amemwambia Bwana. Mstari ule wa 24, twende ule mstari wa 24 pale chini. Naye alipomwachisha kunyonya, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani mwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Hebu sema mtoto mdogo. Huyu mtoto alikuwa bado mdogo yani. Lakini unaona huyu mama anatimiza azima yake ambayo amezungumza nani? Na Mungu. Anaamua kumchukua mtoto alipomwachisha tu kumnyonyesha kwamba tayari hahitaji ziwa la mama tena. Maana yake upande wake hamna, akaamua kumpa Bwana. Bwana kupa kile ulichonipa. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 25 anasema nao wakamchinja huyo ng'ombe. Hayo ni mambo yaliyoendelea. Ule mstari wa 26 Akasema, e Bwana wangu, anamwambia Bwana sasa, kama iishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nilipomwomba Bwana. Sasa hapo haya maneno haambiwi Mungu. Tunaelewana mpaka hapo eh? Haya maneno haambiwi Mungu. Hana haongei na Mungu hapo, anaongea na kuhani Eli. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba uangalie tena ule mstari wa 26. Akasema, e Bwana wangu, kama iishivyo roho yako. Unaona hilo neno roho yako, roho yako ni ara ndogo. Ingekuwa ara kubwa, maana yake tungeongelea roho wa Mungu. Maana yake hii ni roho ya kuhani anaitwa Eli. Kama iishivyo roho yako, kama inavyoishi nafsi yako. Anamwambia, manake haya maneno anamwambia sio Mungu, lakini anamwambia kuhani anaitwa Eli ambaye anatumika chini ya mamlaka ya kimungu, ndiye amewekwa pale ili awahudumie watu. Manake Mungu anamtumia huyu kuhani Eli, manake Mungu anamtumia kuwasaidia watu wanaokuja kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana asikudanganye mtu. Maandiko yanasema mtu asiwadanganye. Ukasema unaweza kupenya kivyako vyako, yani ukapenya tu kivyako vyako, asema msinichanganye, mimi nitapenya kivyangu vyangu. Utachelewa. Narudia tena, utachelewa. Utachelewa kwa sababu gani? Kimsingi unaposema nimemuona Bwana, umemuonea wapi? Yaani wewe Bwana umemuona wapi? Unamfahamu? Anafananaje? Wakati asubuhi naomba, nilikuwa namuomba Mungu kujua hivi mtu anajuaje sauti ya Roho Mtakatifu? Yaani najuaje Mungu anapozungumza nitajuaje? Na hiyo imekuwa changamoto ya watu wengi sana. Kwamba hivi Mungu anaposema Mungu ameongea, kuna watu wanakaa, anaweza kuwa akatengeneza picha fulani, labda Mungu anavyoongea unaweza kusikia kama sauti, Petro, sasa huu ni wakati wa kwenda kanisani. Yaani nitasikia labda ni sauti hivi kwenye spika fulani hivi linatokea pale, kama ni sauti lizito sana yenye mamlaka. Nitakuwa nimeshasikia sauti ya Mungu. Aise, Mungu ameongea na mimi kabisa leo. Chochote kile ili ukijue lazima ujifunze. Roho Mtakatifu akanivuvia vitu vya ajabu. Akaniambia hivi, ili kwanza kabla hujamsikia Mungu lazima uisikie kwanza. Yaani kabla sauti ya Mungu hujaisikia, kabla hujajua kuna sauti ya Mungu, lazima kwanza ujifunze kuna sauti ya mama au kuna sauti ya baba. Maana kabla hujaisikia sauti ya Mungu, cha kwanza lazima uisikie sauti ya mama yako au baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa sababu Mungu yuko mbali sana. Na Mungu anapokuja kwetu kwenye maisha yetu, hatachukua yaliyo mbali, atachukua yale yale yaliyo kwenye mazingira yetu ayatumie kwa ajili ya kutugusa. Ndivyo Mungu anaofanya hivyo. Na ndiyo maana mazingira ulionao ni ya muhimu sana, usipuuze. Kwa sababu mazingira hayo hayo Mungu anaweza kusema na wewe. Kuna namna ambavyo mimi mazingira yangu, kwa mfano utaona kwenye Biblia, unamwona kwa mfano Yeremia. Yeremia mazingira yake ilikuwa ni hekaluni. Ndiyo maana hata kumsikia kwake Mungu ilikuwa rahisi. Neno la Bwana likamjia kwa sababu alikuwa ni mtu wa hekaluni. Okay? Angalia kwa mfano ukisoma Injili nne, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hawa ni wanafunzi wanne wa Yesu. Unamwona kwa mfano Mathayo. Mathayo yeye Mungu anamvuvia kumjua Yesu. Yeye anamuona Yesu kama mfalme. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yake ya maisha yake yote aliishi kama mtoza ushuru.
Kwenye serikali ya Kirumi, kwenye falme kadha wa kadha, alishapita kwa kamishina hivi, kamishina hapa, akawa hivi. Kwa hiyo ana uzoefu wa mambo ya kifalme. Kwa hiyo Mungu anapomtafasiri Mungu, anapomwelewa Mungu, yeye hamuelewi kama Marko, anamuelewa Mungu kulingana na mazingira yake. Ndio maana hata Mungu anajifunua kwake Mathayo kwa sababu ya mazingira yake yaliyopo, ndio anajifunua kwake. Kwa hiyo inakuwa njia rahisi ya kumwelewa. Lakini mwangalie Marko, mwangalie Marko. Marko yeye anapomwelezea Yesu anamuelezea kama mtumwa. Anamueleza kama mtumwa, anamueleza kama mtumwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua kwamba alikuwa amekaa mazingira ya hekaluni. Hekaluni kazi yake yeye ilikuwa ni kutoa dhabihu, kutoa dhabihu. Ndio maana anapomwelezea Yesu anamuelezea kama mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Anamuelezea kama mwanakondoo anayechukua mtumwa, kondoo. Manake unaposema mtumwa unielewe hivi kwamba punda kazi yake ni kubeba mizigo. Ukisoma kwenye Biblia utaona, sina muda wa kukuelezea hayo, lakini Yesu utaona kuna mahala anafananishwa na punda kwa sababu kazi yake ni kubeba mizigo. Ndio maana alibeba dhambi zetu, maana yake alibeba mizigo yetu, amejitisha mizigo yetu. Kwa hiyo anapomwelezea yeye anamuelezea kama mtoto, anamuelezea kama mwanakondoo, kama sacrifice. Kwa hiyo unapomsoma Luka, unapomsoma Marko unamuelewa tofauti. Ndio maana namna anavyoelezea injili yake ni tofauti na anavyoelezea Mathayo. Lakini ukija kwa Luka, Luka alikuwa daktari, alisoma udaktari. Kwa hiyo anamwelezea Yesu kama mtu, mtoto wa mtu, mwana wa Adamu. Anamwelezea kwa sababu yeye mazingira yake yanampa rahisi sana kupata ujumbe wa kimungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo Mungu anapojifunua, Yesu anapojifunua kwa Luka, sivyo anavyojifunua kwa Mathayo, sivyo anavyojifunua kwa Marko. Anajifunua kitofauti kwa sababu ni daktari. Kwa hiyo kwa sababu ya mazingira yake. Lakini ukiangalia mtu anaitwa Yohana, Yohana kati ya wanafunzi wa Yesu alikuwa ni mtu wa kiroho sana. Ndiyo maana anapoongea Yohana, ujumbe wa Yohana ukiusikiliza, ukisoma kitabu cha Yohana, injili yote ya Yohana na nyaraka zake alizoziandika, ni vitu anaongelea vizito kweli kweli, vya kiroho kabisa. Ambapo kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu aliyestiki rohoni zaidi. Yaani yeye amekombaini, hamuoni tu Yesu kama aliyezaliwa na Mariamu, anamuona Yesu hata kabla ulimwengu haujaumbwa, hata kabla hajaingia kwenye tumbo la Mariamu, ndio anamuelezea Yesu. Kwa hiyo anapojifunua Yesu kwa Yohana ni tofauti anavyojifunua kwa Marko, ni tofauti anavyojifunua kwa Luka, ni tofauti anavyojifunua kwa Mathayo, ni tofauti. Ndiyo maana sasa utamwona kwa nini alipata nafasi Yohana ya kumuona Yesu kwenye kisiwa cha Patmo katika utukufu, kwa sababu alikuwa ni mtu wa rohoni, anajua kapasiti ya uwezo wa akili yake, ana uwezo kuyabeba maneno ya rohoni na akawaelezea watu wengine. Kwa hiyo vile ulivyo Mungu atakutumia vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka uelewe hayo kwamba kwenye mazingira ulionayo Mungu atakutumia hayo hayo. Ndiyo maana usipuuze mazingira yako. Mazingira ulioishi Mungu, ingawa kwa adui ni kana kwamba amekukomoa, lakini Mungu anayatumia yale kwa ajili ya kueneza ufalme wake, kwa ajili ya kuleta habari zake. Kwa hiyo lakini lazima ujue kwamba lazima uwe chini ya. Kwa hiyo tunamuona sasa huyu mtoto anapelekwa, lakini ule mstari wa 26 nirudie tena kusoma, akasema, e Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapo nilipomwomba nani? Bwana. Anamkumbusha huyu mtumishi wa Bwana, kwa sababu kuna siku moja alikuja akaomba, alafu mtumishi wa Mungu akapita akamwambia, wewe mbona umelewa tena asubuhi tena umeshakunywa kindi yako wewe, achana wewe kulewa. Huyu mwanamke akamwambia hivi, usimzanie mjakazi wako ni mtu asiye na maana, sijalewa mimi, lakini nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Lakini kuhani alipomuona hivi asema, wewe mlevi. Lakini bado stili amemwambia mlevi, Siku Mungu amejibu maombi yake, anamfuata, anamwambia mimi ni yule mwanamke. Kipindi kile wakati nimekuja hapa nilikuwa naomba, sikueleweka, sio tu mshirika wako, mpaka wewe mchungaji mmoja sikueleweka. Kutokueleweka kusikuondoe kwenye kusudi la Mungu la maisha yako. Na usijaribu kung'ang'ana kila mtu akuelewe, lazima unielewe. Wewe kaa kwenye njia ambayo Mungu anataka ukae. Hiyo swala kukuelewa mwachie Mungu na waachie hao wenyewe ambao wameshindwa kukuelewa, lakini iko siku moja watakuelewa. Kuna watu wengi wanapoteza muda wao mwingi sana waeleweke, wanijue mimi ndio nani, mimi ndio mwenyewe. Yani unapoteza muda. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kufanya vitu kanisa limuelewe, yani kanisa limjue amefanya kitu. Hayo yote achana nayo, unapoteza muda, sio point wala hayana maana. Kwa hiyo ukiwaona watu wa namna hiyo hiyo, ukiwaona usijisikie vibaya, msikitikie tu. Kama unaweza kuongea naye mwambie, huwezi achana naye, wewe endelea na maisha yako. Usije ukavutwa na ukasema jamani, ukajiona inferior. Hey, jamani mimi nimeshindwa kufanya kitu chochote kabisa kwa nyumba ya Bwana, nimeshindwa kufanya jamani, basi sisi wengine tu hoe hai jamani, sisi wengine basi tu. Wewe hapana, sivyo. Maana yake nini? Maana yake kuna wakati ambao hawatakuelewa, lazima ujue hivyo, ila kuna wakati watakuelewa. Nasema kuna wakati watakuelewa. Kwa hiyo huyu mwanamke Hana hakuwa ameeleweka kipindi kile, anarudi kwa mtumishi wa Mungu, anamwambia mtumishi wa Mungu, kama ishivyo roho yako. Ana preach na bado mnyenyekevu, yani sio unarudi unasema ehe, sasa simefanya msema simsema, angalieni sasa. Hapana. Huyu mama anarudi kwa unyenyekevu kwa sababu anajua huyu baba hakuwa anajua, kwa sababu hakuwa amefunuliwa, kwa sababu alikuwa inawezekana hajakaa kwenye zamu yake, inawezekana hakujua kipi ambacho anapaswa afanye, na ndio maana aliyasema yale, manake aliachilia akasamehe. Ndugu yangu, sisi Wanyanzeko, yaani ukishafanya kusema hapa hawanioni tena. Hapana, usifanye hivyo. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule mstari wa 26, mstari wa 27, niliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu wakati wote atakapokuwa hai. Amepewa Bwana, naye atamwabudu Bwana huko. Huyu mama aliamua kumchukua Samueli akampeleka Shilo, akakaa chini ya Eli. Huyu mtoto amepelekwa. Kama Eli ana mazwazwa fulani, mtoto ni innocent. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama Eli amekaa kushoto kushoto, Samueli haimhusu. Samueli yeye amepelekwa. Kwa hiyo Samueli kwa sababu amepelekwa, yeye hawezi kujua kwa sababu amepelekwa. Hana anamfahamu Samueli. Pamoja na kumfahamu kwake Samueli, lakini bado amempeleka Hana. Amempeleka Samueli. Pamoja na kwamba anamfahamu Eli, lakini amempeleka Samueli. Kuna fumbo kubwa hapo. Samueli akaanza kukua. Hebu tuangalie ule mstari, hatua ya pili. Tumeona hatua ya kwanza, Hana anampeleka mtoto Samueli nyumbani kwa Bwana ili amtumikie Bwana. Yeye alimpeleka amtumikie Bwana, amempeleka amtumikie Bwana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, baada ya kuwa amepelekwa ili amtumikie Bwana, Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana. Samueli akaanza kutumika mbele za Bwana. Utaona hayo kwenye Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 18 hadi mstari wa 21. Samueli wa kwanza ile sura ya 10, sura ya pili mstari wa 18 hadi 21. Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana aliyevaa naivela ya kitani.
Mbele ya mama yake. Tena mama yake alimshonea kanzu ndogo na kumletea kila mwaka hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kumtolea dhabihu kila mwaka. Naye Eli akambariki, anaongelea hapo. Lakini utaona ule mstari wa 21 mwisho kabisa, naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana. Tunaona mtoto Samueli anamtumikia Bwana, anatumika mbele za Bwana, anatumika, ameanza sasa kutumika, amepelekwa na mama yake na akaanza maana yake amekubali, akaanza kutumika. Tunaonyeshwa kwamba unapookoka maana yake umezaliwa. Roho Mtakatifu ndo anaitwa mama, kwa sababu ili uzaliwe mara ya pili ni kitendo kinachohusika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anatuzaa mara ya pili. Baada ya kuwa tumeokoka, Roho Mtakatifu anatuongoza mahala pa kulelewa, anatuweka pale, tunaanza kulelewa. Hatua ya pili, tunapokuwa tunalelewa, anataka tumtumikie Bwana, tutumike mbele za Bwana. Na ndio maana mtu yeyote ambaye ameokoka na hatumiki mbele za Bwana, kutumika sio kushika maiki na kuhubiri, sio. Hayo ni majukumu mengine tu. Kumtumikia Bwana ni ishu pana sana. Maana yake unapokuwa nyumbani mwa Bwana, kwanza lazima ujisubmit, toa maisha yako. Na ukishatoa maisha yako, ili kuonyesha maisha yako umeyatoa hapo, kuna vitu utafanya. Kuna vitu usipovifanya, maana yake hujatoa maisha yako hapo. Ukimwona mtu anakuja kanisani, ibada imeisha tu, mkoba wake huyo nyumbani, sitaki maneno na watu, huyo mtu ana shida. Na mtu ana huwa hakui. Lazima uwe sehemu kwenye ile familia, yaani usiwe mtalii tu. Lengo lake ni nini? Kwa nini Mungu anataka hivyo? Ili tukue. Ndio maana maandiko yanasema Samueli alipotumika mbele za Bwana, Biblia inasema akakua. Unaona, akakua. Ili ukue kiroho lazima utumike. Kuna watu wanafikiri kukua kiroho ni kuomba sana. No! Ndio maana kuna watu ni waombaji sana, lakini wanaomba chini ya kiwango. Yaani maombi yao yako chini ya kiwango, hawajibiwi. Nilikuwa naomba siku moja, namuomba Mungu, kwa nini watu wengine hawajibi maombi yao? Mungu akasema wengi huwa wanaomba chini, maombi yao yako chini ya kiwango. Naandaa somo hilo tuje tujifunze, tuweze kujua kwamba hivi kwa nini wewe unaomba sana lakini hakuna majibu. Unapoomba chini ya kiwango, maombi yako hayawezi kufika wala huwezi kujibiwa, kwa sababu tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna falme zimejipanga. Unajua utawala wa shetani uko formality, umepangwa. Kuna wafalme, kuna wakuu wa giza, kuna mamlaka za giza na kuna majeshi ya pepo wachafu, na hayo majeshi nayo pia yana renki. Sasa wewe mwombaji, ili maombi yako yafike, lazima utoboe hizi anga zote. Kuna majeshi nayo yana renki zao, kuna wakuu wa giza, kuna mamlaka za giza, kuna falme za giza. Sasa ili maombi yako yapenye, mtu anaweza kuwa amezungukwa na hayo yote. Unapoomba maombi yako yanaishia hapa tu. Ndio maana nasema jamani, mimi nikiomba, yaani hata sisikii hata kuomba, ninapoomba tu na kama vile najisemesha tu mimi mwenyewe, yaani sisikii chochote kabisa. Hauwezi kusikia chochote kwa sababu gani? Maombi yako hayapenyi. Na ndio maana hata una kuomba wala hata uoni appetite ya kuomba, hujisikii kuomba. Kwani unajua kama kuna kitu kibaya ni pale unapoomba alafu usikii uvuvio wote wa kuomba, huwezi kuendelea kuomba. Unakaa tu kwa sababu huoni kuomba ni raha, ndugu yangu. Kama ukipasua anga unajisikia ndani yako kama jiko linawaka, yani unasikia kuna vitu vina, yani kama mashine fulani hivi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu havizuii vinatoka. Sasa kuna namna ambavyo adui anaweza kujipanga kwenye maisha yako wewe, na ukaomba usipate majibu, au akakufanya usiombe kabisa, ukawa mtu ambaye huna maombi kabisa, na hakuna vitu vina uwezo kufanyika kwenye maisha yetu tusipoomba. Hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Huko sitaki kwenda sana kwa sababu na kuandalia tunaandaa tuwe na muda ambao tutajifunza kwa habari ya maombi yenye kiwango. Kuna maombi mtu anaomba chini ya kiwango, maombi yasiyo na kiwango.
Uyajue ni maombi ya namna gani. Kuna maombi yasiyo na kiwango. Lazima tujifunze, tuwe na ufahamu, tusiombe hayo maombi. Na watu wengi wanayaomba hayo maombi wakawa hawajui, wanapoteza muda wao. Huu sio wakati wa kupoteza muda. Okoa muda wako, okoa wakati wako, fanya vitu. Ni bora usifanye kabisa kuliko kufanya alafu hakuna impact yoyote. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, ninaomba Roho Mtakatifu unisaidie nitumike. Kwa hiyo mtoto Samueli alipopelekwa mbele za Bwana akaanza kutumika mbele za Bwana. Biblia inasema naye huyo mtoto Samueli akakua. Kumbe kukua ni mpaka utumike. Unapomtumikia Bwana unakuwa. Unakuwa. Kwa hiyo tunaona hiyo ni stage ya pili. Stage ya tatu tunamuona Samueli huku kote anasema amepelekwa kwa Bwana, anatumika mbele za Bwana. Lakini sura ya tatu ya Samueli, sura ya tatu wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya tatu mstari wa kwanza, utaona maandiko yanasema hivi: basi mtoto Samueli alimtumikia Bwana mbele ya Eli. Alimtumikia Bwana mbele ya Eli. Maana yake Eli alikuwa mbele ya nani? Ya Samueli. Maana yake Samueli anatumika, yuko hapa nyuma, maana yake mbele yuko Eli. Hauwezi kutoboa kwa sababu kuna vitu lazima ujifunze katika kumtumikia Bwana. Kwa hiyo kuna vitu hutavielewa. Ndio maana ukiendelea kusoma hapo utaona kwa nini ilipaswa Samueli amtumikie Bwana mbele ya Eli. Anamtumikia Bwana lakini mbele ya Eli. Utaona maandiko yanasema kwa sababu wakati huo neno la Mungu lilikuwa adimu. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kuna vitu kama hivyo. Kuna wakati wa kukaa chini ya Eli, alafu wakati huo neno halipatikani. Kuna vitu havipo, kuna mambo ambayo hayako wazi, yamefichwa, yako namna ya siri, huwezi kuyaona. Maandiko yanasema ndipo Mungu akazungumza na nani? Na Samueli. Kwa sababu kumbuka kwanza Eli yuko mbele ya nani? Ya Samueli. Ina maana kuna vitu Samueli anakosa. Mungu ilikuwa anaongea na Eli, halafu Eli anaongea na Samueli, lakini Eli akapoteza direction. Mungu akaona isiwe shida, akaenda moja kwa moja kwa nani? Kwa Samueli. Lakini Samueli haijui sauti ya Bwana, na Mungu hajakaa mfundishe, bado anamhitaji Eli. Unaona bado umuhimu wa Eli uko pale pale. Kama unanielewa, kama unanielewa sijajua. Unamwona umuhimu wa Eli uko pale pale, ingawa badala ya Mungu kuongea na Eli kama alivyokuwa anaongea mwanzo, lakini akaona ili Samueli aende lazima niongee na Samueli. Lakini Samueli sasa ni yeye sasa kwenda chini ya Eli. Na Samueli utaona Mungu wakati anaongea na Samueli, Samueli anaisikia sauti ya Eli, sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Samueli anakwenda kwa Eli, nimeitika, umeniita baba? Sema sijakuita, nenda kalala. Anaenda analala, Mungu anamuita tena. Najaribu kujiuliza hapo, Mungu, ina maana huoni hii yote kusumbuliwa? Huyu mtoto anasumbuliwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mungu mbona huongei chochote? Mungu yuko kimya tu. Ina maana kuna kitu Mungu anatutaka tuelewe. Si leo tunasoma, tunayosoma leo tuelewe yalifanyika hayo kwa makusudi, tujifunze leo kwamba anaweza kuwepo Eli anakuzuia wewe usimsikie Bwana au usipige hatua zako. Bado usiogope, kwa sababu Samueli ana mpango wa mkakati na Mungu. Huwezi kumzuia mtu mwenye mkakati wake na Mungu, huwezi kumzuia. Amini, kama Mungu amekuita, hakuna mtu atakayekuzuia. Hata kama angekuwa mrefu kama mlima Himalaya, hata kama angekuwa na kina kirefu kama ziwa Tanganyika, hata kama angekuwa mpana kama ziwa Victoria, nataka nikwambie hawezi kuzuia yeyote mwenye kitu cha Bwana. Mungu amewekeza kitu ndani yake, humzuii huyo, humzuii.
Labda yeye mwenyewe tu asijue, lakini kama anajua njia za Bwana huwezi kumzuia. Ndivyo ambavyo Samueli alikuwa anazuiwa, kwa sababu ukisoma maandiko yanasema watoto wa Eli walikuwa wameharibika, kwa sababu ndio walikuwa makuhani. Biblia inasema walikuwa wameshaharibika, wameziacha njia za Bwana, wanafanya vitu vya ovyo ovyo, na baba yao wala hata hawaonyi. Mungu akaona hapana, hawa wameshaharibika, nimuinue Samueli. Na Samueli anawekea uzio. Mzee Eli anasema haiwezekani, watu wangu ni makuhani. Eli wewe si wewe. Samueli huwezi kuwa kuhani wewe mzee. Kwanza tu umeletwa hapo, umegaiwa tu hapa na mama yako amekuacha tu hapa, umetelekezwa. Yaani umetelekezwa tu hapa. Kuna ambao hawa hapa wanaonekana. Nani kwambie hivi, Mungu mpango wake hauwezi kuzuiwa na shetani, hauwezi kuzuiwa na mfalme, hauwezi kuzuiwa na wanadamu, hauwezi kuzuiwa na mamlaka zozote, kwa sababu Mungu alilikusudia litatimia kwa jina la Yesu. Na mimi maombi yangu, Mungu akuwekee moyo wa ujasiri ndani yako, usiogope, usitikisike, na usimame uwe imara na uwe thabiti katika Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema asante Yesu kwa neema yako, maana umenifunulia haya ili kwamba hofu isiwepo ndani yangu tena. Sema kuanzia leo sina hofu tena. Sema sina hofu tena katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona sasa kwamba Samueli hakuwa anaijua sauti ya Bwana. Mara ya kwanza Mungu anamuita. Ukiendelea kusoma hapo utasoma kwa wakati wako mpaka ile Samueli sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka pale chini. Utaona Samueli Mungu anamuita. Biblia inasema ndipo mara ya tatu anaenda. Eli ndo akagundua huyo mtoto anaitwa na Bwana. Akaanza kumfundisha. Unaona sasa eneo la Samueli, ya Eli, akaanza kumfundisha. Akija akiita sema hivi. Akaondoka. Alipoenda Mungu akaja tena. Kumbe hutafanikiwa mpaka umepata maarifa. Kuna vitu vingi tunashindwa kuvipata kwa sababu hatuna uwezo wa ufahamu. Na Mungu yuko kimya kwa sababu, kwa nini Mungu anajua yuko kimya? Kwa sababu tayari ameshaweka walimu. Ila unapokuwa mvivu kujifunza, huko tayari kujifunza, huko tayari kusikia, hufundishiki yani. Huko tayari kuelezeke, kushaurika. Kuna watu wana vitu kabisa vya Mungu ndani yao, ila ukitaka kuwafundisha wakali kweli, usinifundishe hivyo. Sikiza mimi nikwambie, nikupe siri. Unaweza kukutana na mwalimu mkorofi. Wakati mwingine pia anaweza kuwa na matusi. Mwache na matusi yake. Wewe acha kufundishe ili utoke kwenye hicho kikwazo. Ukipambana ukasema nabadilisha mwalimu, natafuta mwingine, unajitafutia matatizo. Kwa sababu kama Mungu anataka kuondoa kiburi ndani yako, yani kuna maneno ya karaha unaweza kukutana ukayapata kwa mtu, kumbe sio ile karaha yake. Mungu anataka tu aondoe ndani yako wewe, kuna ile hali ya kutokuwa mnyenyekevu yani. Yaani Mungu anasema nataka ufike mbali, ila nikiangalia huna unyenyekevu. Anaangalia anasema nataka ufike mbali, ukiangalia huna utii. Anaangalia wewe ni mtumishi wangu, ila huna uaminifu. Kwa hiyo atakupitisha ukutana baadhi ya watu wakorofi ili tu wakuchonge. Hasa kule kujitutumua ukavimba hivi, mtu asinitishe. Kwanza ni uhuru hapa, ni uhuru wa watu wote, uhuru. Wewe uhuru, kuna kitu ndani yako hukubali. Mungu anataka ukutane na mtu mkorofi ili akiondoe, ili akutengeneze, ukubali, na usipovuka hapo huendi. Ndio maana kuna wengi wana hang sehemu, anaishia hapo. Kuna hatua utapiga, ukifanikiwa umetoboa. Kuna hatua nyingine utaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anaweza kuruhusu vitu vitokee. Kwa mfano, utamwona Samueli huyu anaitwa na Mungu, na inawezekana alikuwa anawasimulia wenzake, nimeshangaa leo nimeitwa, lakini nimempata baba, ni sauti kabisa ya baba naongea naye, yaani wala haleti ushirikiano wowote. Mimi naamini kuna watu kabisa walikuwa wanamwambia, sikiliza, hiyo ni sauti ya Mungu. Hataki, kuna vitu Mungu anataka kuongea nawe, anajua akiongea na wewe akili yako itapanuka, ukiwa utampita.
Kwa hiyo ndio maana hakuambii, lakini bado anakwenda na kesho, anakwenda na kesho kutwa. Maana yake Mungu anavunja vunja moyo wa Samueli. Tutakapojifunza kwa habari ya maombi yaliyo chini ya kiwango, tutamgusa Samueli na tutamgusa na Musa. Hawa watu kwa nini walifanikiwa? Kuna mahala Mungu anasema hivi, kwa jambo hili hata kama mngemuita Musa na Samueli sitawasikia. Kuna namna Mungu aliwatengeneza wakawa wanyenyekevu wa hali ya juu, wakawa waaminifu wa hali ya juu. Ndio maana maandiko yanasema Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu. Alikuwa mwaminifu, mtu mpole alafu mwaminifu. Kwa hiyo kumbe kuna vitu fulani ndani yetu vikiwepo vinaweza kutuzuia kuweza kupata au kucommunicate na Mungu sawa sawa, na tukaweza kumshinda kumhudumu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu kuna vitu havikubali. Sasa kuna wakati mwingine Mungu atakuwa anazungumza nawe lakini utakuwa haukubali, hauko tayari kubadilika. Kwa hiyo Mungu anakuacha hapo, hakuondolei kile ambacho amekupa, anakuacha nacho, lakini anakuacha anaenda kutafuta wengine mpaka siku kukubali. Sasa hapo unajichelewesha wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hebu nimalizie hapa. Naomba univumilie kwa muda mchache tu, tunamaliza hapa. Mambo ya kuzingatia. Kuzingatia kwenye lipi? Cha kwanza, toa maisha yako. Sasa kuna vitu usitoe tu maisha yako bila kuzingatia. Kuna vitu vya kuzingatia kwenye ulimwengu tunaoishi leo. Biblia inasema hivi, ishini kwa kukomboa wakati, maana hizi ni zama za uovu. Kwamba ulimwengu ulipofika hapa, kuna vitu vya kuangalia kabla hujatoa maisha yako chini ya mtu fulani. Kuna vitu vya kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo ya kuzingatia, jambo la kwanza, kabla hujatoa maisha yako kwa kiongozi huyo au kwenye huduma hiyo au chini ya mwamvuli huo, cha kwanza cha kuangalia, neno la Bwana analo au lipo? Neno la Bwana analo huyo kiongozi, huyo kuhani, analo neno la Bwana, analo neno la Bwana. Na hapo mahala pana neno, neno lipo, neno lipo. Hilo jambo la kwanza la kuangalia. Samueli, Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 12. Samueli, Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 12 anasema hivi: Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyo. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Wanamwendea nani? Elisha mwana wa Shafati. Walikuwa wanauliza, je, kuna nabii wa Bwana hapa? Walikuwepo manabii wengi tu, walikuwepo wengi. Sijui kwa nini waliuliza hivyo, kwa sababu manabii wengi walikuwepo. Biblia inasema mmoja akasema yupo Elisha mwana wa Shafati, huyo analo neno la Bwana. Biblia inasema mfalme wa Israeli na mfalme wa Edomu wakamshukia huko, manake wakaenda kwake. Kwa nini? Analo neno la Bwana. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, neno la Bwana limekuwa neno lake. Unajua, unaweza kuwa na neno la Bwana halafu sio lako. Linapokuwa sio lako haliwezi kuleta impact, haliwezi kuleta. Unaona, kwa mfano, wewe ni mwimbaji, unaimba. Kuna mtu anaimba amekopi afu anapaste, mkafurahi kweli, wow, inafurahisha tu nafsi. Mtume Paulo anasema kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya kushawishi akili za watu. Maanake kuna kuhubiri, mtu anaweza kuhubiri anashawishi tu akili ya mtu. Kuna vitu vinatajwa aisikie hey! Kuna watu ukianza kuwakalisha ukaanza kuambia vitu haviwagusi mioyoni mwao, sema basi ibada leo imepoa. Yaani mbona leo kabisa mchungaji mbona hajalipuka? Mbona hajalipuka, hajataja taja. Kuna vitu, kuna mahali kukuta watu kanisa limechangamka.
Ni kelele tu za bure. Yaani kuna maneno ukiyatamka unapata mashabiki. Kanisani sio sehemu ya mashabiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae, ndio iko hivyo. Sasa lazima hilo neno la Bwana liwe lake. Angalia Samueli. Samueli ile sura, Samueli wa kwanza. Hebu angalia Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya 3. Samueli wa kwanza ile sura ya 3. Sura ya 3 ule mstari wa 21. Nianze mstari wa 19. Samueli akakuwa, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno la Bwana lolote lianguke chini. Kwanza cha kwanza, ili neno la Mungu liwe lako, yani liwe mali yako. Unaposema neno la Mungu si lake, ni kama hivi. Kwa mfano, mimi nina hela hapa, nikiwa nayo mimi ni yangu, nikikupa lazima uifanye wewe kuwa yako. Tuko sawa sawa eh? Unapopanga nyumba, kabla hujaipanga sio yako. Siku ulipopanga na ukasaini mkataba ni yako hiyo nyumba. Hiyo nyumba ni nini? Ni yako. Maana yake umeifanya kuwa yako. Na ili sasa uwe umeifanya kuwa yako, lazima ufanye usafi. Mwenye nyumba haji kukufanyia usafi tena, ni wewe unaanza kufanya usafi. Ni wewe unaanza kuitunza kwa sababu ni yako. Sasa neno la Mungu tumelifanya kuwa la Mungu, lakini ligeuze liwe lako. Ukilifanya kuwa lako, litaanza kuleta impact kwenye maisha yako. Unapoisoma Biblia, unaisoma kama neno la Mungu lililoandikwa, lakini Roho Mtakatifu ana uwezo kulivuvia akalifanya kuwa la kwako, ni mali yako. Kwa hiyo unaposema, ni wewe ulikuwa umesema neno la kwako, ila neno la Mungu. Unaona, kwa mfano ukisoma kwa habari ya Enoki. Enoki alitembea na Mungu kiasi ambacho mpaka akapotea. Yaani unapomwona Enoki humuoni Enoki tena, unamuona Mungu. Lakini mwanzoni ilikuwa ni Enoki. Ndivyo ilivyo neno la Mungu, lazima ulibebe kwa namna hiyo mpaka liwe likiwa lako, hutaona shida kulitendea kazi. Kwa nini nashindwa kulitendea kazi? Sio lako, ni gumu. Na ndio maana hakuna mabadiliko. Ndio maana maandiko yanasema hivi, msio wasikiaji wa neno bali watendaji wa neno. Kwa nini tumeshindwa kulitendea neno la Mungu kwa kazi? Kwa sababu tunaona kama ni sheria, ni nguvu hivi, unajua maisha, lakini lilifanya kuwa lako. Daudi alilifanya neno la Mungu kuwa lake. Ndiyo maana Daudi, ukiangalia maisha yake Daudi na maisha ya Sauli ni vitu viwili tofauti. Makosa ya Daudi na makosa ya Sauli, ya Daudi ni ya makubwa sana. Sauli makosa yake madogo tu, lakini anakataliwa. Daudi hakataliwi. Ikawa Daudi kwanza amezini na mke wa mtu, halafu ameua. Ni dhambi kubwa sana, ni kosa kubwa sana ambalo ukiliona hiyo unasema, yani wangewekwa mbele yako kwamba hebu sasa tumweka Daudi huyu hapa. Daudi kesi yake ni nini? Watu wanasema Daudi kesi yake amezini na mke wa mtu, halafu haitoshi amempa mimba, halafu kingine ameua mmewe ili kuficha aibu. Sawa. Anawekwa na Sauli hapa. Sauli huyu alienda vitani akaua Gibeoni, akaua Waamaleki, lakini akamwacha Agagi hai na akaita na kondoo alionona. Wamewekwa hapo wahukumu. Ongea tu ukweli, utamhukumu nani kwenda jela? Daudi anakwenda jela, anaswekwa rumande kwa sababu kesi, yani kosa, yani kwanza na makosa juu ya makosa. Lakini utaona Mungu anasema anapendezwa na Daudi. Maana yake nini? Kuna siri Daudi alikuwa anaijua kwa Bwana, huyu alikuwa hajui. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sio wingi wa makosa unayoyafanya, lakini namna unavyokwenda, unavyo present issue yako mbele za Mungu. Unaipresent kama nani? Mungu kubariki anaweza kubariki tu, ila unapoenda kwake unaenda kama nani? Kwa lazima ulifanye neno la Mungu kuwa lako. Linahama kuwa la Mungu, linakuwa lako. Tuko sawa sawa?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, jambo la pili la kuangalia, huyo mtu unataka kuachilia maisha yako chini yake, je, neno la Mungu amelifanya kuwa lake? Tunamuona Samueli, cha kwanza hakuyaacha maneno ya Mungu yaanguke chini. Hiyo ndiyo pointi ya kwanza. Neno la Mungu usiliache lianguke chini. Kama ambavyo huwezi kutupa hela zako chini. Yaani wewe una hela, alafu katembea tu barabarani zikadondoka dondoka tu. Kama ikidondoka hata uvunguni, unachukua na taa, unaitafuta, unafagia. Kama ni kufanya usafi siku hiyo, usafi utafanywa chumbani. Nini? Kuna hela yangu imepotea hapo, afu yenyewe yani kwa kweli lazima utafanya usafi tu. Kwa nini? Kwa sababu si ni yako. Sasa lifanye neno la Mungu, mfanye Mungu kama wako. Maana yake yani kuna vitu vikifanyika ndani ya moyo wako ujisikie, yani unaona kabisa ise jamani, ise kama ambavyo unasikia vya kwako. Hapo utaanza kuona mabadiliko. Otherwise utakuwa unachovya unaondoka. Hakuna impact yoyote. Kwa hiyo tunamuona cha kwanza, hakuliacha neno la Mungu lianguke chini. Maana yake alikuwa anahakikisha neno la Mungu analichukua na analifanyia kazi. Utaona ule mstari wa 21, naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana alijifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana. Kituo, kuna nukta hapo. Nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote. Maana yake neno la Mungu limeingia ndani ya Samueli. Samueli anapotamka neno lake linaingia. Sikiliza, Samueli hawezi kuwa na neno ambalo linaingia kwa watu na wakaliheshimu, isipokuwa lina mamlaka ya Mungu. Ila ametamka Samueli, sio Bwana ametamka, ni Samueli anatamka akiwa tayari alishayatunza maneno ya Mungu ndani yake na kuyacha. Maana yake anapozungumza Samueli ni Mungu amezungumza. Kwa sababu Mungu hata kuja hapa aongee. Hakuna siku utamwona Mungu amekuja na maiki hapa akasema hivi, kuanzia leo nimeamua kuja mwenyewe Jehova, nataka nizungumze na watoto wangu wa nchi inayobadilisha. Hey, huwezi kuona. Siku hiyo ukisikia ametokewa hivyo, basi ujue ni feki wa mchongo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo atakuwa wa nini? Hilo ndio neno la mjini. Hilo trend kwa wakati huu. Tasikia tu mchungaji wa mchongo, mtume wa mchongo, si nani wa mchongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ndiyo mambo. Jambo la tatu, neno linalotoka kwake lina impact kwenye maisha yako, lina badiliko, linaleta badiliko kwako. Maneno yanayozungumzwa na huyo mtu yanakuhamisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, yanaleta hamasa ndani ya moyo wako, kutamani, yani natamani ningeendelea kusikia tena, natamani nisikie na kesho tena, natamani na kesho, si kesho tazungumza nini? Maana yake yanatengeneza appetite, yanatengeneza hamu na shauku. Si jamani, hivi ibada itakuwa lini? Ibada itakuwa lini jamani, nikamsikia tena jamani, itakuwa jamani. Yani kuna kitu unatamani, yani kuna vitu unatamani. Ndio maana utaona walikuwa wanatamani kumsikia Yesu. Maandiko yanasema walikuwa wanakaa kwenye mkutano siku tatu hawali, yani wameshasahau mambo ya kula, majumbani kwao hawarudi tena. Siku tatu wanamsikiliza Yesu. Yesu mpaka anawaonea huruma. Maana kuna vitu, kuna maneno alikuwa anayatamka yanagusa mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna badiliko, kuna hatua anaona anapiga. Alikuwa hawezi, anaanza kuweza kitu fulani. Alikuwa kuna vitu vinaenda kwa ugumu, vinaanza, japokuwa si vyote. Sasa haitokei kwa mara moja vipi, inaanza hatua kwa hatua. Lakini hiyo nayo unaweza kukutana, unaweza ukawepo kuna mahala mtu ana neno la Mungu, lakini isilete impact kwako, kwa sababu pia lina mchango wako. Kuna watu wakilisikia neno la Mungu wana halifanyii kazi. Anaambiwa kafanya hivi, hafanyi, hutaona, ingawa ni neno la Mungu. Ndiyo maana kitu gani kimembadilisha Samueli chini ya Eli? Eli alipokuwa anahubiri, anafundisha, alikuwa analibeba neno la Mungu, haliachi lianguke chini. Ndiyo maana likamleta pale alipokuwa.
Kwa hiyo si tu kwamba eti ukifika tu ukikaa tu eti mambo yanakuwa hivi. Kuna effort yako, kuna sehemu ya kwako. Lazima wewe uonyeshe bidii na uonyeshe kabisa utayari wa kutaka kusikia na kubadilika na kuyatunza na kuyapokea na kuyafanyia kazi. Ndiyo inaweza kuleta badiliko kwenye maisha yako. Hebu sema amen. Sasa mambo haya yote ili yakamilike kwenye maisha yako yanagharimu. Kukaa chini ya mtu inagharimu. Kukutana na mwalimu ambaye anataka kufundisha ufike bahala na ana tabia fulani ambazo unajua kila mmoja, unajua tunapokuja kanisani kila mmoja amezaliwa kwenye mazingira fulani, amelelewa na familia za aina fulani. Tunapokuja kanisani kila mmoja ana karakta yake. Usipokubali kuvunjika, watu wote utaona wabaya. Tunakutana hapa, kila mmoja ana tabia tofauti tofauti. Na ndiyo maana ili tuweze kuwa unique, tuwe mmoja, lazima tuvunje vunjwe tabia zetu, tuwe na tabia moja ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anataka kutengeneze uwe chapati, lakini kutengenezeka ni kugumu, kunahitaji cha kwanza, ili uweze kufikia hayo lazima uwe mnyenyekevu. Kwa hiyo lazima umuombe Mungu, naomba Mungu nipe roho ya unyenyekevu. Cha kwanza. Hiyo utasoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 6. Utasoma kwa wakati wako. Cha pili, muombe Mungu akupe utii. Kuna vitu ili upenye uende mbali lazima uwe mtii. Utii ni nini? Ni kuvunja mapenzi yako na kufuata mapenzi ya mtu mwingine. Ndiyo maana ya utii. Yaani unafuata unachoambiwa, ingawa hutaki, yani ingawa unaona unasumbuliwa, ingawa unaona kabisa hiki jamani mimi sikiwezi, lakini ili uweze kula mema ya nchi lazima uvunje mapenzi yako alafu ufuate mapenzi ya huyu. Tuko sawa sawa? Cha tatu ambacho ni muhimu kumwomba Mungu, uaminifu. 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 Kuna watu wanagombana watu wengi kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Kuna watu wanapoteza kazi, wanapoteza position, nafasi nzuri kwa sababu sio waaminifu. Mtu anapokuamini na wewe jiaminishe. Ila kuna mtu kwa sababu ya kiburi anasema hivi, usiponiamini wewe nitaaminiwa na mwingine. Sikiliza, kama umeshindwa kuaminiwa na huyu na tabia iliyokufanya usiaminiwe na huyu ni kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu, hata ukienda hapa ni muda tu watakuchoka. Mimi nakwambia kabisa watakuchoka. Yaani kama unakimbia kwenu, unasema nyumbani kwetu mimi ni wakorofi sana, unakimbia sehemu nyingine unaenda kupanga mtaani. Nakwambia mpaka mtaani majirani watakuchoka, kwa sababu tabia iliyokufanya utoke wazazi kama hujairekebisha hata kule hutaenda. Kuna watu wanasema unajua mimi bwana, mimi afadhali niolewe tu, mimi niolewe tu, yani nimechoka kukaa, yani nyumbani wananyanyasa kweli, wananifuatilia. Bwana sikiza nikwambie, kuolewa ndio utafuatiliwa na mume. Yaani ni bora ukae na wazazi. Wazazi wakati mwingine wana huruma kwa mume. Sehemu yote unaenda lazima utoe maelezo ya kutosha. Haujitokei tu eti pwa wewe nyumba ya nani hiyo? Utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama umeshindwa kabisa kilichokutoa, kama umeshindwa kukitengeneza, unaamua kukikwepa kwa sababu ya usumbufu, hujakwepa, kule unaenda kubaya zaidi. Kwa hiyo kubali Mungu akutengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona una shida kwenye eneo hilo la kutokuwa mwaminifu, mwambie Mungu nitengeneze. Una shida huwe sio mtii, mwambie Mungu nitengeneze. Mungu ana uwezo wa kukutengeneza, na anapokutengeneza lazima ukubali kutengenezeka. Kama una shida ya kutokuwa mnyenyekevu, mwambie Mungu nitengeneze. Mungu ana uwezo wa kutengeneza na tukawa fiti kabisa na tukafaa kabisa. Vinginevyo vitu hivi vitatu Visipokuwa kwenye maisha yako, hata kama una kitu kizuri cha kimungu, utapenya, utaenda mahala popote. Na watu wengi wamevisahau hivi, ndio maana hawafanikiwi. Kufanikiwa ni process. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumuombe Mungu. Nimetumia muda wa kukufundisha kwa sababu nataka kuna kitu ambacho naamini utakuwa umegain, umekipata. Nataka tumuombe Mungu. Muombe Mungu ndani yako aweke unyenyekevu. Kama umekuwa umesahau, mwambie Mungu aimarishe eneo la unyenyekevu, eneo la uaminifu na utii. Kama huna kabisa, mwambie Mungu akupe utii. Mwambie Mungu akutengeneze uwe mtii, uwe mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu utakabidhiwa, kuna vitu utakabidhiwa. Swala uaminifu ni swala muhimu sana. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12, anasema nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Aliniona kuwa mwaminifu alafu akaniweka. Sikiliza, anayekuweka katika utumishi sio wewe unajiweka, Mungu anakuweka. Na ili Mungu akuweke pale, lazima aone umekuwa ni mwaminifu kiasi gani. Na ili uweze kuwa mwaminifu, anakutia nguvu, anakusaidia. Mwambie Mungu, nisaidie, nisaidie niwe mwaminifu, nitie nguvu, nitembee katika uaminifu. Na nikwambie, Mungu atakuweka katika huduma yake. Atakuweka mahala ambapo unastahili kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yatakufanya usipoteze muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa kupoteza muda wangu kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, asante kuniongoza kwa neno hili, asante kunifundisha, asante kunishauri, asante kunichunga. Niko tayari kwa damu ya Yesu, niko tayari kwa damu ya Yesu. Nitengeneze, weka uaminifu ndani yangu, weka unyenyekevu ndani yangu, weka utii ndani yangu katika jina la Yesu, maana bila wewe mimi sitaweza. Nitengeneze e Bwana, kama ulivyomtengeneza Samueli akawa mtumishi wa Mungu mwema, katika jina la Yesu. Ninaomba na mimi unitengeneze kama ulivyomtengeneza Musa akawa mtu mpole na aliye mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu, akaaminiwa. Ninaomba Bwana nitengeneze na mimi katika jina la Yesu, kama vile ambavyo Daudi neno lako alilifanya kuwa la kwake. Ninaomba na mimi Bwana neno lako nitengenezee mazingira, naweka ushawishi ndani yangu ya kulifanya kuwa neno langu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Nisiache maneno yako yaanguke chini kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Nataka kwa dakika chache tu, dakika kama 5 tu hivi au dakika 2, fungua kinywa wewe mwenyewe, mwambie Mungu. Naamini kuna kitu umegain na kuna mahala ambapo unaona umepwaya, unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji uwezesho wa kimungu. Mungu anakusikia saa hii kwamba Mungu, naomba utimize hili ninalolisikia likanisaidie na nitoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante kwa ajili ya watu hawa, ni kama mbegu wamesikia, wakisikia hawa wamesikia wengine watakaokuja, kwa sababu hawa watakuwa kielezo, watakuwa darasa kwa wale watakaokuja, watajifunza kupitia wao. Ninaomba Mungu msaidie kila nafsi iliyosikia neno hili na ile ambayo itasikia neno hili kwa njia yoyote ile. Ninaomba Bwana umsaidie kwa damu ya mwanakondoo, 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 kwa damu ya mwanakondoo. Maana yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Asante Bwana, kwa maana kwako yote yanawezekana, kwako yote yanawezekana, kwake aminie. Tunaamini Bwana twaweza kuwa vile unavyotaka. Tunaamini Bwana tunaweza kuwa kile Mungu kusudia kwenye maisha yetu, maana hakuna gumu la kushinda wewe Bwana. Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari Bwana, tuko tayari Bwana, tuko tayari Bwana, tuko tayari Bwana, uwe pamoja nasi, utusaidie, utuongoze. Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho wa neema, Roho wa uweza, Roho wenye nguvu, tusaidie, tubadilishe. Una nguvu, una nguvu ya kubadilisha, una nguvu ya kutengeneza, una nguvu ya kuumba upya, una nguvu ya kutengeneza tabia zetu. Tengeneza tabia zetu, finyanga upya tena katika jina la Yesu. Ondoa kiburi, ondoa kiburi, ondoa majivuno, ondoa Bwana ndani yetu kwa damu ya mwanakondoo. Tusamee Bwana pale ambapo tumetenda kwa kujikinahi, tumetenda kwa kiburi, tumeishi maisha ambayo hayakuwa na ushuhuda mbele zako. Tusaidie e Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Tumejiendea kwa akili zetu, tumejiendea kwa mawazo yetu, tumekusahau Mungu wa Yakobo. Nami Bwana kuja mbele zako nikiwaombea watoto hawa, nikiliombea kusanyiko hili, nikiwaombea watu hawa walioko hapa mbele zako na wale wasiokuwepo hapa na wale watakaokuja baadaye. Ninaomba Bwana wasaidie, ile roho ya mabadiliko ikaingie ndani yao, ikabadilishe pati za maisha yao kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashandoroboshata eriamanderia baba baba erakapa yamanderia batoroboshata baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa yamanderia batoroboshata baba, katika jina la Yesu Kristo. Rerabo hatana mama mama irakamandoroboshata baba irakapa yamandorobo shandera baba irakapa yamandorobo shatara baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuko tayari Bwana, tuko tayari Bwana, tuongoze, tuko tayari Bwana, tubadilishe, tuko tayari Bwana, tuelekeze, tuko tayari kuvunjika mbele zako, tuko tayari kusarenda, tuko tayari kutii, tuko tayari kunyenyekea, tuko tayari kuwa waaminifu. Tusaidie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tutie nguvu e Bwana, tusaidie kwa Roho wako, maana si njia rahisi, sio njia nyepesi, lakini kwako inawezekana, kwako unaweza kutubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Rekapashandera baba irakapayamandera baba irakapayamandorobo shataraba irakapayamandera shotorobo hadiamatorobo shanderia baba, katika jina la Yesu. Kaa nami ni usiku tena, na ache gizani Bwana, msaada